Kwa kuwa kiongozi haifuti ya kwamba wewe sio mwanadamu, wewe ni mtu, kwa sababu viongozi wengine wamekuwa wakijisahau. Ninawaambia viongozi wote, mataifa yote, nchi zote ulimwenguni, hakikisheni mnawatendea vyema wale mnaowaongoza. Watendeeni yaliyo mema, mtendee jema unayemuongoza. Kiongozi yoyote yeyote, mahali unakoongoza, iwe nyumbani kwako, iwe shuleni, iwe kanisani, iwe msikitini, kokote unakoongoza, hakikisha unamheshimu unayemuongoza. Usimtendee ila, usimkandamize yeyote, usimwekee unyonge mnyonge, usimuumize yeyote kwa sababu ya uongozi wako. Kuna viongozi wengine wanapoingia kwenye viti ya dhamana walizopewa na Mungu, kwa sababu sehemu iliyokaa Mungu anaitambua na anaiheshimu. Anajua ya kuwa wewe ni kiongozi wake, anajua ya kuwa wewe ni mtu wake, anapafahamu hapo unapoongoza, anapajua unapopaongoza. Hiyo sehemu unayoiongoza ni mtego, lazima ukae nayo kwa umakini. Kuna wengine wanajisahau, wanafikiri hawali, hawanywi, hawasinzii, huwa hawachoki. Yani wanauvua ule hutu, yani wanavua ile hali ya ubinadamu kwamba kana kwao wao sio binadamu. Yani wanakuwa kama vile wao hawajazaliwa, hawakutoka kwenye matumbo ya mama zao. Kuwa makini itakupa shida. Ajalishi wewe ni mjumbe, ajalishi wewe ni balozi, ajalishi wewe ni waziri, ni mbunge, ni kiongozi yeyote. Paheshimu ile sehemu ambayo unaisimamia, iheshimu ile na yenyewe ikakuheshimu. Waheshimu wale ambao unawadirect ili una wao wakuheshimu, kwa sababu wasipokuwepo wao huwezi kuwa kiongozi. Utamuongoza nani wakati wao hawapo? Sasa kama hauwaheshimu wale unaowaongoza, utakuwaje kiongozi? Yaani mwingine akishakuwa kiongozi hanafuta kabisa hali ya kuwa mtu, hanafuta kabisa hali ya kuwa yeye alizaliwa, anafuta hali ya kuwa yeye anakula chakula na huwa kuna wakati anaishi njaa, kuna wakati anasema na mimi nimechoka. Anasahau kama huwa anasinzia usiku, anaota ndoto. Mwana wa Mungu, hicho kitu kinakudanganya. Sehemu unayoongoza inakudanganya. Usitendee ila, itendee usawa, itakuheshimu. Hapa nazungumza na kila kabila, nazungumza na kila kiongozi wa taifa lolote, kuanzia ngazi ya urais mpaka ngazi ya chini ya mjumbe wa nyumba kumi. Waheshimu unaowaongoza, watetee katika haki unaowaongoza, watendee katika sheria zilizowekwa za msingi unaowaongoza, ili na wao wapate kukuheshimu. Wajali, usimuumize anayelia, kwa sababu sehemu uliokalia, kitu ulichokalia, hicho kiti ndicho kitakachokuhukumu, hicho kiti ndicho kitakachokuangusha, hicho kiti ndicho shahidi wako. Huyo ndiye shahidi. Huna shahidi mwingine tofauti na huyo uliyemkalia. Be care my friend. Ninakuasa kama rafiki yangu, nakuasa kama ndugu yangu, kama watu mliokabidhiwa sehemu kwa dhamana. Usidanganywe na mazingira. Hivyo ni vitu tu. Wako wengi wanaviacha, waliviacha, Waliondoka, akina Nebukadneza waliondoka, akina Farao waliondoka, wakaviacha vyote. Hukumu iko pale pale, haibadiliki. Iko pale pale, hukumu haibadiliki. Bado utahukumiwa kama mwanadamu, kwa sababu yupo mwenye nguvu kuliko nguvu ulizo nazo. Usijisahau, usilewe na kiti. Nawaambia watu wote, viongozi wote, mahali kokote unakoongoza, iwe ni kwenye vikao vya familia unaongoza, hakikisha unakuwa mkweli na unatenda haki, kwa sababu kuijiliwa kwa mwana wa Adamu ku karibu. Yupo mwenye nguvu anakuja, anakuja kuvuna vitu vyake, anakuja kuvuna aliyoyapanda. Tuwe makini, tuwe makini wana wa Mungu. Ninamwambia kila taifa, kila nchi, tuwe makini, tuwe makini, tusiyafanye yasiyofaa. Yaani kuna viongozi ukiwaangalia karibia kila taifa na kila nchi, unamwangalia hivi, huyu anajua kama ni mwanadamu hivi, anajua kama Mungu yupo, anajua kama yupo mtakatifu mwenye nguvu, anajua kama wapo watu wengi, wanadamu wengi, lakini kaheshimishwa yeye, kawekwa kwenye kile kiti kwa dhamana ya Bwana. Na kuna mtu mwingine unakuta anapiga piga mpaka kifua, anasema mimi si wewe, utabaki kuwa wewe, lakini yupo yeye mwenye wewe. Haimaanishi una majeshi una nini, hapana. Majeshi watabaki kuwa majeshi, usimamizi na sheria na katiba zitabaki kuwa sheria na katiba. Bado katiba ya Mungu itakuwa pale pale na sheria ya Mungu itakuwa pale pale, haitabadilika. Tuheshimu nyadhifa tulizopewa kwa dhamana ya wananchi na Mungu aliyekubariki kukupeleka hiyo sehemu. Wapo watu wengi, lakini kwa nini uwe wewe umeheshimishwa kuwekwa eneo hilo? Ina maana kuna sababu. Mungu kuna kitu amekiona ndani mwako cha maana, ndio maana akakuweka ile sehemu. Sasa isikusaurishe ukayasahau mapenzi ya Mungu, ukatembea na mapenzi yako. Hapa siongei na Mkristo, sio ninaongea na Muislamu wala Buddha wala mpagani. Ninaongea na watu wote, wanadamu walioumbwa na Mungu. Usijisahau kana kwamba hujaumbwa. Wewe umeumbwa, tena umezaliwa na mwanamke, tena umeanza ukiwa mchanga, ukalelewa, ukinyonyeshwa maziwa ya mama yako, ukapewa chakula, ukalelewa, ukawa mkubwa, ukapelekwa shule, ukasoma hadi ukamaliza. Isikudanganye kiti, kisikudanganye cheo, kisikudanganye. Ninakuasa mwana wa Mungu na ninakusihi katika neno hili, be care. Sehemu uliyokalia ndiyo hukumu yako na ndiye shahidi wako. Mahali unakopita ndiyo shahidi wako. Hata useme neno hili mimi halinifai, litakufaa tu. Ipo siku utakapolikumbuka na utakapojua ya kuwa nalisema neno hili. Kwa tuwe makini, tuongoze watu wetu kwa kuwaheshimu na pia na wao kwa kutuheshimu. Tusimamie sheria na katiba zilizowekwa kwenye nchi zetu, kwenye uongozi wetu, mahali tunakoongozwa, kwenye sehemu zilizotuheshimu na kutuweka, kwa sababu tunatambulika kimbingu. Kisije kikawa kilio na kusaga meno. Tuwe makini rafiki yangu.